Kwamba Mungu tunaishi kwa sababu Mungu anataka tuishi. Tunakula kwa sababu Mungu ameahidi tule. Sema amen. Imani hiyo ukisimama nayo lazima Mungu atatenda. Lakini wewe unafikiri unakula kwa sababu ya nguvu ya usipopata kazi utakula. Mimi nakwambia hata wakati una kazi ulikuwa unakula. Hebu mpigie Yesu makofi. Yaani unaipa akili wakati mgumu mno. Watu wasio na imani wanaipa akili mzigo ambao sio wa kwake. Tuko pamoja? Mnaipa akili yaani mzigo mzito mno. Ndio maana akili ikichoka, mara unaibebesha mzigo mgumu ambao sio wa kwake, inatoa majibu yasiyo sahihi. Wewe waamini Mungu ni mmoja, wewe una imani na kwamba Mungu ni mmoja, na mashetani nao wanakuwa vile. Kuna kitu kimepungua ndani ya haya mashetani ambacho ndicho ukiwa nacho mkono wa kupokea kutoka kwa Bwana ni vitu viwili, haki na imani. Unapokea, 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 unapokea. Haleluya! Wow! Gonga. Shida iko kwenye imani. Na hata kama imani umejitahidi unaamini kama mashetani, lakini shida iko kwenye kusita. Hata kama unaamini kama shetani, tena kwa kutetemeka, Mungu ni mmoja, lakini unapofika kwenye sasa, wewe akili unaipa mzigo, akili na wewe unasemaje? Akili inasema wala usidanganyike, wewe nenda pale kae pale tu utakapokawa, maana huna hela yoyote, maana huna nini, huna nini. Yesu anakuambia nenda, nenda kwa Mabula. Unasema lakini Mabula hana kitu. Huyo huyo ndiye ana kitu chako. Sema amina, mpigie Yesu makofi. Ndio maana kubarikiwa kwetu kunakuwa tofauti, kwa sababu huyu anaamini lakini hana haki, na huyu ana haki lakini haamini. Sema amina. Ngoja nikuonyeshe kitu. Ngoja nikuonyeshe kitu. Yesu alipokuwa na wanafunzi, kazi kubwa ilikuwa ya kuwajengea imani. Ilikuwa ya kuwajengea nini? Imani. Ndio ilikuwa na kibarua kikubwa mno. Ngoja nikuonyeshe kitu. Soma kitabu cha Mathayo. Mathayo 6. Mathayo 6:25.
Mathayo 6:25, neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi?
Basi tulia kwanza, tutakwenda, usifunge hapo. Mwisho nikielezea kidogo, tutaruka, tutakwenda mstari unaofuata wa 30 mpaka 33. Hapa ni wanafunzi Yesu ameshawachagua, lakini wanawaza, nilikuwa ninakula kwa sababu ninafundisha pale Juhudi, ninavaa kwa sababu nafuga kuku, watoto wanakula kwa sababu ya kutengeneza sofa. Sasa Yesu anasema kwamba tuache tumfuate.
Wapunge mkono namna hii. Anasema mavazi kwa nini yanakusumbua zaidi? Maana mavazi si zaidi ya maisha. Ukiwa na maisha ndio unataka kuvaa. Kwa hiyo huyu Mungu anayekupa maisha, huyu Mungu atakupa na mavazi. Anawatengenezea mioyo yao iamini ya kwamba Yesu sio kwamba anawachukua kidikteta, hapana. Maana hebu nikuulize mfano, mzee Mpanzi amekufa, si ndio? Si ndio? Wakaona kwamba vitu vile wamevipata kwa uwezo wao, kwa nguvu zao. Ndipo Mungu alipokuja akawaambia, sikilizeni, hivi vitu hamkuvipata kwa nguvu zenu wala kwa uwezo wenu. Mimi ndiye sababu ya hivi vitu nyinyi kuvipata. Sasa utavipataje? Kuna kanuni: imani, haki, imani, pokea. Sasa wanafunzi walikuwa wanajengewa, na sasa hivi ngoja niwaambie, huu ujumbe unatoka kwa Mungu. Yaani watu wana bidii sana sasa hivi ya kutoka kimaisha ya kimwili, lakini hawana bidii na Mungu kabisa. Yaani mambo ya Mungu wameweka pembeni kabisa. Kwa hiyo huko tunapokwenda ka sentensi tutagundua Yesu alikuwa na maana gani. Hawana mpango na ibada ya katikati, hawana mpango na Mungu. Na nakwambia utahangaika, utakwenda mbinguni ukiwa umechoka, utakwenda mbinguni ukiwa huna nyumba, maana unaanza namba mbili badala ya namba moja. Kila mmoja anawaza. Yesu alikuwa anawatengenezea imani, na waambie msisumbuke kwamba mle nini au mvae nini, maana Mungu anajua. Sema amina. Sio kwamba hataki ufanye kazi, namba moja ni ipi? Maana kile ambacho ni namba moja ndicho kitakachoongoza maisha yako. Unamkumbuka Petro? Maandiko mengine hatutasoma. Yesu anakuja anamwambia Petro, hebu nipe kipande nitafune. Na alikuwa anajaribu. Ndio nisikilize. Wakati huo anataka amtoe Petro kwenye kuamini kwamba uvuvi ndio unaompa kuishi. Wewe sizia. Alijenga imani kwamba uvuvi ndio unaompa maisha. Na ndio maana imani za katikati sana Kwenda kule alafu ukirudi tu bwana. Yaani sijafanikiwa hata kidogo nilichokiendea, ibada sijaenda na kufanikiwa sijafanikiwa. Yaani shetani shindwa. Basi shetani kwa watu. Sasa zingine tunamwonea tu shetani. Petro anadhihakiwa, anaambiwa Petro, leta samaki, leta samaki njoo. Huku Yesu anajua usiku kucha hakupata hata dagaa. Kwa Yesu alikuwa anajua. Kwa nini amwambie nipe samaki, nipate samaki? Yesu Petro akasema, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Ya kufanya nini? Ya kufanya nini? Kuna kazi nyingine ya kuchosha. Usipokuwa na Yesu, kazi zingine ni za kuchosha. Maana neno hutakuwa nalo, wala hutakuwa na nguvu, lakini wewe ni kukomaa tu. Na mwisho hufanikiwi Mungu, hufanikiwi pia kimwili. Au zile samaki Petro zilikuwa kimwili, apeleke kitoweo kwa familia yake. Sasa sijui angerudi nyumbani angesemaje. Alafu mke akimuuliza nini Petro, baba, habari za huko? Nzuri. Maana hakuja na samaki. Baba, habari za huko, habari za kazi? Nzuri. Usiniulize ulize hapo. Maana hakuja na samaki. Mtu ambaye hakuja na kitu nyumbani, usitegemee atakujibu majibu mazuri. Nzuri. Habari za huko ni nzuri kabisa. Vipi? Nimemuona Mungu. Amuone Mungu wakati hujaja na samaki. Hujaja na samaki, umemuona Mungu. Sasa ndipo Yesu anamchezea show. Anamwambia, kuna samaki, hakuna kibanda. Sasa toka. Toka nini mashua, kateremshe nyavu zako pale. Kanuni! Kanuni! Sasa ingekuwa wengine. Jana tu ndio nimepeleka CV zangu kile pale kwa ile kampuni, wameniambia hakuna kazi. Leo unaniambia niende tena nipeleke CV pale. Mungu wewe yaani sijui Mungu unanihangaishia nini? Ni jana tu ndio nimepewa majibu. Kumbuka Petro ni usiku huo, asubuhi ndipo anakutana na Yesu. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Peleka nyavu zako, peleka nini mashua yako pale, tupa nyavu zako pale. Hivi hebu nikuulize, wewe ni mtu wa Mungu, tusomee kwamba pale Yesu alikuwa anamtengenezea mazingira gani Petro? Mazingira ya kuamini kwamba anapokuwa na Yesu hatapungukiwa kwa chochote, watoto hawatalala njaa. Maana Petro alikuwa ameoa. Mchungaji, hii kanisani ibada ya katikati ni watoto, watoto ni wewe umewazaa, watoto wanatoka kwa Mungu. Acheni, tutasota, tutaishia jangwani. Jangwani maana yake hatuko Misri wala hatujafika Kanaani, na maji hapo ni shida zaidi sana. Afadhali kulikuwa na mwamba mbele ya nini ya Musa, akaupiga maji ikatoka. Petro akashusha nyavu, anasema hivi, kwa neno lako, maana akili zake sasa zimefikia mwisho. Hebu mwambie mwenzio, akili zako zikifikia mwisho ndio Mungu anaanza. Mwambie akili zako zikifikia mwisho ndio Mungu anaanza. Za Petro zilifikia mwisho, hazikufikia mwisho. Akaona, unajua ndani ya mwili, ndani ya akili za Petro, anasema sasa, kwa sababu akili zimefikia mwisho, nikubali kwa lolote, nijaribu kwa lolote. Haleluya! Nikubali kwa lolote, nijaribu kwa lolote. Kwa neno, anasema kwa neno lako, maana akili zangu zimeshindwa. Kwa neno lako nitazishusha nyavu, maana akili zangu zimeshindwa, ujuzi wangu umeshindwa. Alafu uone sasa, asante, kwamba samaki Nenda pale sasa, mwambie mtu sasa hivi akashushe nyavu mchana huu. Samaki zimekaa huko, zimepumzika, zimepumzika, zimebana huko kwenye makorongo, utazipata wapi? Huo ndio muujiza. Muujiza ni kitu kinachopita akili zako. Akili zako zimefikia mwisho. Huo ndio muujiza wa Mungu, vingine sio miujiza. Ni kudanganywa tu kwa sababu huna imani na Mungu. Petro akasema kwa neno lako tazishusha nyavu. Samaki zilipatikana, zilipatikana. Ulikuwa usiku mchana. Wangapi wanaonielewa? Nataka niinue imani yako. Ujue kwamba hata kama siku hiyo ukaja ibadani ukaacha shughuli zako, Mungu kesho anasikia hii siku uliyokuja ibadani, anaisikia. Pigia Yesu makofi, anaisikia ni akili zako kwa mchanga wako. Ndio maana unafikiri kwamba siku hii nikipoteza nitapoteza ugali. Ukija tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Ukija anasikia hii siku uliyokuwa kwenye ibada, anaisikia ya kesho, wateja anawaleta wanaosikia siku ulipokuwa kwenye ibada. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Hata usiku ule Petro angevua asingepata kama samaki alizozipata mchana, wakati Yesu amemwambia kateremsha nyavu zako pale. Amekimbia na usiku ule aliyokesha mpaka asubuhi hajapata kitu, alimkimbia pia. Akili zako hapo zinasema nikwambia, na unajua anayesimama hapa anayehubiri na wewe, anayekuhubiria ni Mungu aliye ndani mwangu. Mungu ananionyesha kwamba wengi akili zinawapa shida. Lakini ni kweli. Lakini ni kweli. Lakini nikiacha kweli kesho kwenda kufungua ile biashara, pale kesho wateja watakuja. Mwenye watu wangu ataishi kwa imani, akisitasita, roho ya Mungu haina furaha naye. Usitegemee kupokea kwa jina la Yesu Kristo. Akili zako ndio matokeo ya kupata mafanikio kwa Mungu. Akili zako ujiambie, tulia kwa Bwana, tulia. Hata ningeshona viatu vipi, sitaweza kujenga nyumba niliyojenga. Kama kweli si kweli? Ile kwangu mimi ni muujiza. Maana inawezekana kwenye ukoo wetu hakuna mtu mwenye nyumba kama ile. Kwangu ni muujiza. Ndio maana nikifundisha somo la imani, ninafundisha kwa sababu nimeona matokeo. Nimeona matokeo. Mchungaji, mbona huna gari? Sikiliza. Mtoto hawezi kupewa kitu kikubwa kukimiliki wakati ni mtoto mpaka akoe. Inawezekana kuna kukua kwangu kunakupatia kidogo, lakini nakuhakikishia mwisho utaona gari imesimama hapo. Gari yenye ndogo, gari yenye kutana na Kristo. Unajua, ngoja nikwambie kitu, nataka nionyeshe kitu. Kuna imani kubwa na imani ndogo. Imani ndogo utapokea vitu vidogo. Nasema hivi, imani ndogo inakusababisha upokee vitu vidogo, maana ni mtoto kiimani. Na imani kubwa inakusababisha upokee vitu vikubwa kulingana na imani yako ilivyo, ni ndogo au ni kubwa. Ibrahimu imani yake ilikuwa kubwa, akapokea vitu vikubwa. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Sasa Yesu alikuwa anawatengenezea wale wanafunzi imani ya kuamini kwamba wakimfuata yeye ndiye mmiliki wa vitu vyote. Bwana asifiwe. Hivi mfano, wewe ni mtoto wa Rais Samia Suluhu.
William Ruto. Alafu hivi kweli unawaza nitakula nini? Huyo anacheka maana ameelewa nilichokisema. Hivi na William Ruto, Samia Suluhu, sijui Joe Biden, yeye ni cha mtoto sana kwa Yesu. Lakini wale watoto wa Joe Biden, watoto wa William Ruto, watoto wa Samia Suluhu, sidhani kama wanawaza kwamba eti nitakula nini, eti nitavaa nini. Ni imani yako tu ya kuto kufika kujua Mungu uwezo wake, upana wake, ukuu wake. Anasema nchi na vyote vijazavyo ni mali yangu. Haleluya! Wewe mwambie Samia Suluhu vya Tanzania ndio vyake, na napeleke kura Kenya atakapotolewa mkuku, vya kule ni vya nini? William Ruto. Lakini Mungu yeye anakuambia nchi na vyote vijazavyo ni mali yangu, na wote wakao duniani ni watu wangu, na yule ni mtu wangu. Nikikwambia peleka kitu kwa mgongo, hataweza kubishana na mimi. Nashukuru maana naona wachache tu wanaowaza, lakini hili somo linatoka kwa Mungu, linatoka kwa Mungu na huku nako natoka kwa Mungu. Unawaza sana mpaka akili yako inafikia mwisho. Kabinti kanawaza nitaolewaje, nitaolewaje, mwingine nitazaaje, nitazaaje. Kamuulize Sara alizaaje? Sema amen. Kamuulize Rebeka aliolewaje na Isaka. Yaani anachowaza nitaolewaje? Akiangalia leo ni mwezi ngapi? Mwaka gani? Mwaka 24. Mwaka jana ndio nilikuwa na miaka 25. Sasa niko miaka 24. Mpaka anaanza kupigia waume message, simu na message. Habari gani? Shindwa kwa jina la Yesu. Weka imani yako kwa Mungu. Mke mwema anatoka kwa Mungu. Vivyo hivyo mume mwema anatoka kwa Mungu. Unaanza kusumbua sumbua watu na vimessage. Visipojibiwa unaanza kuleta bifu na watu wengine. Unajua yule ndiye tatizo langu, nisiolewe na fulani. Shindwa kwa jina la Yesu. Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na moyoni mwake amemwacha nani? Mungu. Mwenye haki wangu. Mungu anajua ya kwamba Peter unatakiwa uolewe. Mungu anajua ya kwamba Eliza unatakiwa uolewe. Sasa kule kusitasita kwako ndipo kuna kusababisha uchelewe. Maana ni akili zako unazipa mzigo mgumu kweli. Badala ya kuliangalia neno la Mungu, wewe unasikiliza akili zako na mawazo yako yanasemaje? Huyu akinioa. Sasa sio yeye. Wala usiwasumbue hao watu kwa message. Sema amina. Ningemoa fulani. Mungu yaani kila mtu aliyezaliwa, wewe ni mwanamke, umezaliwa na mume wako. Kuna mume ambaye atakayekuoa, ambaye ndiye ambaye atakayekuoa. Kama ni mwanamume, kuna mke ambaye ndiyo yeye utakayemwoa.
Ndio maana wengine wakioa wengine ambao sio wa kwao, shida ipo kubwa kweli.
Mchungaji, ndoa mimi nimeanza juzi, lakini hiyo migogoro. Hiyo migogoro. Unasema hiyo kwa hiyo. So, no.
Ananiita mchungaji. Unaona mtoto yeye hajui unaonyesha. Anataka azungumze na mimi, mchungaji, nina story na wewe kidogo, namwambia hajui ninachofanya hapa.
Sasa usiipe akili mzigo mkubwa, itashindwa.
Methali. Ujue kwamba haupo. Ngoja mtu mmoja akushtue. Akushtue. Unakuta huyo mtu kweli alikuwa hayupo hapo. Yaani yuko kwenye mazingira ambayo mawazo na akili hayupo hapo. Sema amen. Sema amen. Nitamalizia ule mstari niende kwenye sehemu nyingine ambayo kile nilichokizungumza kiko kwenye maandiko.
Mstari
Malizia ule mstari, ruka tu, nataka watu waelewe kile nilichokuwa ruka 30 mpaka 33.
30 hadi 33 inasema, basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa katika tanuru, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba?
Sasa yale hapo katikati kuna vitu vilikuwa Yesu anazungumza na wanafunzi, lakini sasa ule mstari wa 30.